Baraza la Biashara Afrika Mashariki EABC limeandaa warsha ya siku mbili iliyokutanisha wadau wa sekta ya utalii na usafirishaji nchini kwa lengo la kuimarisha utoaji wa huduma na kuchangamkia fursa zilizopo katika soko la Afrika. Adrian Njau ni kaimu mkurugenzi wa Baraza la Biashara Afrika Mashariki na hapa anaeleza namna warsha hiyo itakavyowasaidia wadau katika kugundua fursa mbalimbali zilizopo katika sekta ya utalii na usafirishaji kupitia soko la Afrika.
Lakini itifaki ambayo tunajifunza leo ni ya kuhusu huduma, trading services, na tumeamua kujikita kwenye sekta mbili kati ya sekta tano ambazo nchi za Afrika zilikubaliana kwamba zitafanya liberalization. Kwa hiyo leo tumechukua hizi sekta mbili za utalii na usafirishaji. Kwanza kwa sababu ni sekta muhimu sana kwa nchi za Afrika Mashariki. Ukiangalia kwa mfano sekta ya utalii, kwa kweli imekuwa ni sekta ambayo inachangia kwenye pato la taifa, imechangia kwa kiasi kikubwa kwenye kuleta mapato ya pesa za kigeni. Kiujumla kwa nchi za Afrika Mashariki inapokuja huduma, tunapata mapato mengi kwenye huduma kuliko mapato ambayo tunapeleka nje. Kwa hiyo ina maana we are net exporter of trading services. Lakini tunasema bado tuna potential zaidi hizi service mbili ya tourism na hii service ya usafirishaji, kwa sababu Tanzania kwa mfano imepakana na nchi 8, na nafikiri ni wakati mwafaka tukahakikisha kabisa kwamba Tanzania kama member wa East Africa Community inakuwa transport hub, inahakikisha kabisa kwamba inaboresha huduma yake ya usafirishaji kuanzia transit, kuanzia port, kuanzia road.
Nao wadau kutoka sekta ya utalii na usafirishaji ambao wamehudhuria warsha hiyo wamelishukuru baraza hilo kuandaa warsha ambayo itawapa fursa ya uwekezaji katika soko la Afrika, huku wakisisitiza uwekwaji wa mazingira rafiki katika soko hilo kuwa utawanufaisha zaidi.
Workshop hii imekuja kwa wakati mwafaka sana. Kwanza kutuweza kutuhabarisha fursa zilizoko katika soko kubwa la Afrika hususani la huduma za utalii. Kwa hiyo uwepo wetu hapa mahali hapa tunatarajia kwamba tutajifunza mengi na kuona namna gani Baraza la Afrika Mashariki la Biashara linaendelea kuhamasisha na kuwajulisha wadau mbalimbali katika nyanja tofauti tofauti ili waweze kufahamu fursa zilizoko na kuweza kuzichangamkia na zaidi sana kufanya maamuzi kuweza kufanya biashara na kuwekeza.
Na unajua kwa sasa hivi kusafirisha kutoka Tanzania au kutoka nchi zetu za Afrika kupeleka soko la Ulaya ni afadhali zaidi ukifananisha na kutoka nchi ya Tanzania na nchi ya Afrika, East Afrika Mashariki na kupeleka katika nchi iliyoko katika nchi ya Afrika Magharibi. Kwa hiyo mazingira mazuri ya barabara, mazingira mazuri ya hizi wanasema authority, mamlaka zinazochaji na kupunguza unajua usalama, nataka kusema swala la usalama pia. Hivi vyote ndio tunavyovitegemea namna gani katika sekretarieti yetu ya na soko huru la Afrika imetuandalia.
Warsha hiyo iliyoanza leo Novemba 27, 2024 itatamatika hapo kesho Novemba 28, 2024.